Hoye. Wanafria hoye. Frere Descendants hoye. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Mariam Baimu, nawakilisha ward ya Freretown hapa Nyali constituency. Leo nimekuja hapa kutokamana kilio cha watu wa Frere, na kilio chenyewe ni kuhusu huno uwanja ambao hapa tumekalia ama hino compound. Kusema ule ukweli ni masikitiko, tena ni masikitiko makuu sana kwamba hii mradi umeletwa kwetu, si mradi mbaya, ni mradi mzuri, ni mradi wa maendeleo, lakini kosa ambalo limefanyika ni kwamba wahusika wakuu ambao ni watu wa kitovu cha hapa Freretown, kusema ukweli hawakuhusishwa katika mradi huu. So mimi naomba hivi, ni muhimu Mheshimiwa Jicho Pevu, usiwadharau watu wa kijiji hiki ama eneo hili la Freretown, because hawa watu walikupatia kura kwa wingi. Ni wajibu wako ili kwako ukae na wao, ili mzungumze na wao, muweze kupanga na wao, ili wakisema ni sawa, mradi uendelee. Kitu kingine ambacho chanitia masikitiko sana kama kiongozi wa hapa, mimi ni kiongozi, nilikuja kwa DCC wetu wa Nyali Mr. Githinji, na tukawa na mkutano na Freretown Descendants kwa DCC ili tuweze kujua hatma ya hii uwanja, tuweze kujua hatma ya hino hall. Manake sasa hapa kitu kinatendeka ni ubepari. Watu wanataka kuchukua mali kwa nguvu, wanataka kuchukua mali kwa nguvu, wanataka kuchukua mali kibavu. Sisi watu wa Mombasa ni watu wa imani na twapenda kushikana.
Amani, amani.
Hatujakataa mradi Jicho Pevu, yote ni maendeleo, lakini tutumieni hekma, tutumieni njia ya watu kushikana, kuelewana, ili kama ni mradi uendelee. Kitu kingine ningependa kuzungumza, tafadhali Jicho Pevu, wewe ni MP wa Nyali, twakuomba hino issue ya hii uwanja pia iko na mvutano mkubwa na wa Freretown Descendants. Issue ya hino hall kuna vikwazo vikubwa vikubwa kuhusu hino hall. Twaomba tafadhali, wewe kama MP wetu, ona watu wa Freretown Descendants na jicho la huruma. Wewe kama kiongozi 2027 una azma yako ya kutaka pengine kiti hata hicho cha ugavana tunasikia. Leo
Upati!
ikiwa wewe kama MP unagandamiza watu wako wa Nyali ama watu wako wa Frere, hizi kura za Frere utapata wapi?
Hapati!
Nakuuliza, kura za Frere utapata wapi?
Hatumpi!
Kwa hivyo sisi tunataka haki isimame Frere. Na kitu kingine nikiongelea na niko na uchungu nacho ni kwamba hapa pahali palikuwa na greenhouse imewekwa hapa na County Government of Mombasa. County government is the trustee of this Freretown Descendants. Nauliza, hii dharau ya kuja na kuvunja hino greenhouse, accountability ya greenhouse itakwenda wapi?
Alipe.
Watu wa agriculture wakija kuuliza hino project ilitolewa pesa nyingi imeenda wapi, Jicho Pevu utajibu nini? Ama we utakuwa wapi? Utaekea waziri wa agriculture shida, utaekea waziri wa agriculture shida kusema accountability ya hii greenhouse. Kitu kingine nataka tuseme bila kuogopa, nauliza hino bodi iko hapa nje, did county government give you approval, Mohamed Ali? Ama unafanya vitu kwa sababu we ni MP?
Mabavu.
Mimi nakuheshimu, mimi nakuheshimu Mohamed Ali, lakini naomba kwa heshima na taadhima, tafadhali tuheshimu watu walio chini, ni ndio watu waliotupatia sisi viti, na ni lazima tusimame na wananchi wetu. Kwa hayo mengi, naomba Mohamed Ali, regesha roho nyuma, njoo kae na Freretown Descendants. Make an agreement. Then if the building will continue, the building will continue. Na pia nalia na waziri wangu wa ardhi. Uko wapi waziri? Uko wapi? Njoo usikize kilio cha watu wa Frere. Frere tumegandamizwa sana. Naomba waziri Amado pale huko, tafadhali enuka uje sehemu hii, angalia hino mradi unaoendelea. Tafadhali ikiwezekana, naomba kwa heshima na taadhima, kwa sasa usimame ili watu wazungumze, wameelewana, mradi uendelee. Kwa hayo mengi, mimi nasema asanteni sana.